Bana, sio siri tena, jamaa anaitwa KRG The Don ameweka wazi kile anachokifahamu na namna ambavyo anajua kwamba Tanasha Donna ni mwanamama wa Diamond Platnumz. Yani kwa maana hii ndio sababu ambayo imepelekea yeye kuto kudate naye. Sasa maybe wewe pia ni moja kati ya watu na wadau ambao walikuwa wanatamani kufahamu na kusikia jibu la mwanetu huyu kutokea Kenya. Jana ni moja kati ya interview kubwa hii ambayo imetembea sana na ina trend sasa hivi, baada ya juzi hapa tulimuona jamaa akiwa karibu na Tanasha Donna, na kwa story tulizozipata ni kwamba inasadikika huyu jamaa ndiye mubebe wa Tanasha Donna. So kuna kama ujanja ujanja anatuletea hapa, sema fresh tu, tutaelezana mengi kutokea hapa Hot Chamber. Unaitazama Hot Chamber kutokea press ipi? Muda ni huo hapa, niandikie kile ambacho unaenjoy nacho. Ningetamani pia kuona ndugu zangu kutokea 2, 5 na 4 Kenya mkinijuza pia kile ambacho au vipi bwana. Sema nimependa namna ambavyo huyu mtangazaji alikuwa akimhoji huyu jamaa wa kuitwa KRG The Don ambaye tuliona akiwa na Tanasha Donna juzi kati, lakini alikuwa akimshika maeneo fulani hivi ambayo kidogo sio sawa, yani huwezi kusema ni rafiki yako unamshika kiasi hicho bana. Lakini baadaye ukitazama vizuri kwenye hiyo video ya KRG The Don na Tanasha, kuna sehemu kama walikuwa wanabadilishana namba za simu hivi na nini, ukiachana na ukumbatianaji wao. Sasa jamaa yeye ameamua kukataa bana, sio kesi KRG, yeye ameamua kukataa, anasema amheshimu Tanasha kwa sababu Tanasha ni baby mama wa Diamond Platnumz. Sasa hapa ni kama kuna vitu vingine ambazo zinaendelea, mimi na wewe tufahamu bana, au vipi bwana? Mandale KC, nimependa kile ambacho au vipi wewe umedropisha kwenye huu ujumbe, unasema Kenya kume okay sawa. Ngoja kwanza tuachane na hili jambo hapa bwana. Jamaa kaandika ujumbe sema jambo dogo tu, matusi yamekuwa mengi mwanangu. Sijapenda hapo. Tamani sana kusoma ujumbe wako ila umetukana sana. Tukana sana mwanangu. Kwa nini lakini? Ah, sawa bana. Okay, sawa. Kuna ujumbe nilikuwa naucheki hapa, nitaka nipite nao kwa faida yako, sema kama nimeupoteza hivi, ulikuwa uko vizuri sana. Ni jamaa pia alikuwa anaeleza anachokifahamu juu ya KRG pamoja na Tanasha Donna. Unajua siku hizi Tanasha anaishi sana Tanzania. Na kutokana na jibu la KRG inatupa wasiwasi wa kuhisi kwamba inawezekana Tanasha na Diamond Platnumz pia wakawa na mahusiano ambayo yako very serious tofauti na tunavyochukulia. Nimekuwa nikijiuliza maswali lakini wewe pia labda nikupe homework. Tanasha ameishi Tanzania takriban miezi 4 na sasa hivi tunaambiwa anaishi maeneo ya Masaki kule kwenye nyumba yake. Lakini Tanzania hapa Tanasha Donna hafanyi kazi yoyote ile. Sasa unakuwa unajiuliza pia maybe dada unalipaje kodi hapo pango la nyumba na nini, au ndio kwa Hashim Thabiti? Na juzi tulimuona alitoka out na hawa watoto wa Simba ambapo kulikuwa na Tifa, lakini pia kulikuwa na mwanae Nasib JR, kulikuwa na Nilan pia. So Tanasha yuko hapa pia. Sasa KRG yeye anasema hivyo kwamba hana mahusiano na Tanasha. Sawa bana. Kazi ni ngumu kweli kweli, lakini wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. So mimi na wewe inabidi tuendelee pia kulitazamia hili tuone haya marefu yasiyokuwa na ncha yanafananaje fananaje hivi, si ndio eh? Ila tunashukuru pia kwa jibu la KRG The Don kwa hiki ambacho ameamua kufunguka na kwa kieleza pia akisema yeye bana hana mahusiano na Tanasha Donna kama vile ambavyo watu wanafikiria na wanavyozungumza, ila ni marafiki tu wa karibu. Ila da ile zero distance yao mimi niliipenda bana, kama ni marafiki da. Sema nampenda sana Tanasha Donna, hata kama anakuwa na wanaume wengine wanakuwa wanashiriki tendo, amekuwa mtu ambaye hapendi sana kuzungumza zungumza hizi mbanga za mahusiano, sijui mimi na date na fulani. CV ya Tanasha mpaka sasa hivi sisi tunafahamu mwanaume ambaye amewahi kumweka public ni Diamond Platnumz tu. Hawa wengine tulimuona Madevu bana kutoka Nigeria juzi kati hapa, lakini mpaka leo hatujagumiana naye tena. Kwa hivyo tuendelee kusubiri, tuendelee kusubiri. Wanasema kitaalamu, wanasema wachache sana. Bana, imekuwa ni siri fulani hivi. Nasema haweki. Ni vizuri pia kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike kuweka public mahusiano yako, kuna namna kama CV inakuwa inazingua hivi.
TV inakuwa haikai poa. So imekaa vizuri kwa Tanasha Donna na tuamini kwamba KRG sio shemeji yetu kama tulivyokuwa tunafikiria, lakini pia Tanasha ni baby mama wa Simba. Asante, chao.